Times FM.
Cha 11 sasa hivi?
Ninavyohesabu niko vizuri.
Sio cha 10.
We.
Uko vizuri, uko vizuri.
Niulize sasa kama ninafunga. Jamani, namkubali sana huyo kaka. Anaitwa Siwema au Mama Junior wa Buguruni. Tosi mdogo wa chama Kweza cha Linze, Aslay na kukubali sana. La msingi kaza buti.
Asante sana. Asante sana.
Jamani, Damona mwambie Aslay nampenda sana tena ile nyimbo yake ya angekuwepo, yani wadogo zangu wanaopenda kinyama.
Asante sana.
Nzuri sana. Mary from Gongo la Mboto. Esau kutoka Kigoma anasema swali kwa asilie, so asilie Aslay.
Si.
Namtafuta kila siku namkosa. Naomba niambie anapatikana wapi saizi? Mimi niko Mwenge. Saizi anapatikana Times FM, lakini wewe unapatikana wapi?
Yeah. Na mimi nipo Temeke.
Okay.
Yeah.
Namkubali sana, hajasema jina lake. Okay, Damona mpe haya Aslay. Swali langu ni hivi, ule wimbo wa Angekuona, kuna kipande alisema sitomtupa mwana naogopa dhambi. Hivi ulikuwa na maana gani?
Sitomtupa mwana naogopa dhambi, yani nimeongelea mimi mwenyewe, yani kwamba hii zawadi nimepata kutoka kwa Mwenyezi Mungu na mamangu nilimisi uje, yani uione, lakini ukuiona. Kwa hiyo naweza nikasema kama mwanao sitoweza kuitupa hii zawadi.
Amina.
Yeah.
Aslay, hii ngoma ya Angekuona ni ngoma ambayo huwa hainichoshi kunisikiliza na kuangalia. Mungu akuongeze kipaji chako kizidi kukua, neema wa Tabata.
Asante sana, asante sana.
Nampenda sana Aslay ila apunguze njoo usome, njoo. Njoo usome hapa. Alafu utamwambia baadaye apunguze nini? Basi kashapata, atakwambia ujumbe wako. Adamona mwambie Aslay namkubali. Amina kutoka Tabata. Ehe, alafu la mwisho kwa sasa Mama B wa Tabata anasema Aslay, Tabata unapaonaje?
Asante sana. Tabata kuzuri.
Mbona kuzuri kwaje?
Nilikaa mimi Tabata ndio maana nasema hivi.
Amshaondoka pale?
Mimi nishama.
Wewe umehama peke yako, lakini wengine wapo.
Mimi nimehama ya. Ya wengine wapo lakini wapale wamehama pia.
Wameenda wapi?
Yaani Tabata ile lakini wapo pale walipokaa zamani.
Sasa wenzako ni wajahama au umehama?
Ya. Mimi sina nakaa na mwanangu sasa hivi.
Okay.
Anakaa na mwanae. Bana, tuko na Aslay hapa.
Safi, nzuri, nzuri kukaa na familia.
Na wala usiondoke. Na leo tunapiga shuti kwa shuti moja kwa moja. Bana Aslay, tutajie vitu vitano ambavyo umefanikiwa kutoka Yamoto Band toka umeanza nao. Vitano tu.
Okay, cha kwanza nimeongeza mashabiki. Yaani ukiacha mashabiki ambao nilikuwa nao nikaongeza tena mashabiki. Cha pili nimejifunza vingi kwamba nini, yani kuongeza juhudi kwenye kazi yangu kwa sababu tuko wengi na kila mtu ana kazi yake na kila mtu ana nguvu yake. Kwa hiyo inabidi niongeze juhudi imradi nifanikiwe, na hiko kitu nafikiri ni moja ya kitu ambacho nimejifunza. Cha tatu nimetembea nchi nyingi ambazo nilikuwa sijawahi kutembea mimi kama mimi Aslay kama Aslay. Ya.
Ehe, hapo hapo kwenye nchi umetembea wapi na wapi na wapi?
Nimetembea nchi, tumeenda, naweza kusema nimetembea mabara matatu makubwa. Tumeenda Marekani, tumeenda Asia, tumeenda Afrika hapa tumetembea, lakini Ulaya pia
Basi, hapo hapo Afrika. Afrika umeenda nchi gani?
Afrika tumeenda Rwanda, tumeenda Ivory Coast.
Okay.
Yeah.
Sisi hapa Times FM tuna msimu unaitwa Made in Africa ama zao la Afrika.
Yeah.
Tunajivunia nchi zetu za Afrika.
Yeah.
Rwanda, kitu gani ambacho ulipofika tu yani ukasema wow, yani safi, yani wewe mwenyewe uko proud kuwa Mwafrika?
Yeah. Maana mimi tumeenda pale Kigali, tulipofika tu ni mazingira mazuri, masafi, nini, hali ya hewa nzuri. Ya, kitu kama hiyo nimekipenda. Afu zile nyumba zilivyojipanga panga vile, yani watu wanaenda kwa, yani tuseme kwa hatua, sijui tuseme hivi, yani pazuri zuri tu.
Okay.
Okay.
Yeah.
Namba 4
Ya, namba 4 nimepata na mimi nimeongeza nyumba nyingine ambayo nimejengewa kutoka pale pale kituoni. Yeah.
ya Moto.
Yeah.
Kwa hiyo una nyumba yako kutoka Yamoto Band ambayo kabisa ulikabidhiwa na hii nyumba ni ya Aslay.
Yeah. Yeah.
Wenzako wanao pia.
Wote kila mtu ana nyumba yake.
Okay. Na namba 5.
Ya tano najivunia kwa mimi kama mimi tena Aslay kama Aslay kwa Yamoto Band.
Okay.
Yeah.
Kwa sasa hivi Aslay, mtu akitaka kufanya kazi na yeye hasa sasa kwenye show inabidi amcheki Chambuso au inabidi amcheki Fela.
Unaweza kumcheki hata mkubwa kwa sababu mkubwa bado anawasiliana na mimi, anawasiliana na meneja, kwa hiyo hata ukimcheki mkubwa anaweza kumpigia bwana sasa nahitaji sehemu fulani. Hakuna ubaya.
Okay.
Okay.
Yeah.
Bibi
Yani hapa ni vizuri. Yani mwako umeelewa eh? Yani ukitaka Aslay kama ya moto moja kwa moja, wala usipepese, mpigie mkubwa.
Yeah.
Lakini ukimtaka Aslay kama Aslay unamcheck Chambuso, lakini kama huwezi pia kumcheck Chambuso unamcheki Mkubwa Fella, afu Mkubwa Fella anampigia Chambuso.
Unamcheki Chambuso. Chambuso.
Mpaka sasa hivi kwenye uongozi ambao upo wa Chambuso na ulivyokuwa kwa Fela, tupe utofauti hapo.
Yeah.
Fela alikuwa na kumanage vipi ufasta wa ngoma, sasa hivi uko na Chambuso ikoje pia?
Kwa sababu hata Chambuso ametoka mikononi mwa Fela, bado yupo mikononi mwa Fela kwa sababu ndo Yani mtu ambaye amemsaidia bwana wewe kwa hivi fanya hivi fanya hivi mradi wa Chambuso. Kwa hiyo bado ni vile vile tu, yani hamna utofauti kwamba kazi, hakuna changamoto yote ambayo mimi, yani ndio maana nikasema nilianza mwenyewe kama mwenyewe, kwa vitu vingi nilivyovipitia zamani ndio navikuta sasa hivi vipo vile vile.
Hakuna changamoto ambayo unakutana nayo labda. Kwa hiyo sasa hivi unahisi ulivyo wewe sasa hivi na Chambuso, simu nyingi za nje zitalia.
Yeah. Kwa jitihada ninazozifanya nategemea simu nyingi za nje zitalia.
Hebu tuone hii jitihada.
Anatuimbia.
Itakuwa vizuri. Ah?
Sawa. Yeah. Yani raha hata tukilala na njaa, kila saa na kuona mpya mami, tena raha huku ninavimba kita, unang'aa hata kwenye kisa mami, basi tulia kama maji kwenye mtungi baby, nitakulea ili mradi unipe heshima, kama mbolea nitatia ili unawili sana, nimekuzoea kiniacha itaniuma sana. Oh, I wish angekuona mama, angefurahi mama. Hey, mama yangu mama, mama, angefurahi mama.
Zao la Afrika. Made in Africa.
Times FM.
Navyomjua mama angekupa vitenge tena bila iana na kikapu cha embe, ana viwanja mama angekupa ujenge, na ukirudi kwangu pate mwogo wa ng'ombe. Umeondoka mama, imekuja zawadi, na baki nalia nalia, sina budi, sitoitupa mwana, naogopa dhambi, ila nakuombea ulale pema kwa godi, kama maji kwenye mtungi baby, ili mradi unipe heshima, kama mbolea nitatia ili unawili sana, nimekuzoea kiniacha itaniuma sana. Oh, I wish angekuona angefurahi mama, mama yangu mama, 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 angefurahi mama.
Oh, wow. Kweli jamaa anakaza.
Ya, Aslay,
Staili eh?
Yo.
ushai kujitathmini mwenyewe ukiwa ghetto ukasema mimi naimba sana, yani mimi hatari?
Ah, hamna kitu kama hicho. Sijawahi na. Sasa nikifikia huko bwana nitajiona bonge la mtu. Mimi nakutana tu na comment za mashabiki, naambiwa bwana Aslay unajua, lakini sitaki kuweka ile mantiki bwana najua, basi nikajua mimi najua sana. Mwisho wa siku najua nikijua sana nitakuja kufeli afu watu watakuja kunizomea.
Hivi kuna msanii yote ambaye anaweza kukalisha kwenye kuimba hapa Bongo?
Wapo wengi sana.
Kama nani?
Na kina Banana Zorro najua mpaka basi.
Nataka lika lako au lika la brother kidogo, sio Banana. Bana unajua dingili.
Banana ni legendary.
Wapo wasanii wanaimba lakini sidhani mtu atanikalisha. Nafikiri tuko sawa, naweza tukaimba wote kila mtu akaeleweka kwa pamoja.
Hivi nani anaweza kukalisha?
Hakuna, mimi sijawahi kuona mtu ananikalisha.
Haya, nani anaweza kukalisha huyu nani huyu Abdu Kiba?
Ndio maana nasema kila mtu ana uwezo wake na kila mtu anapendwa na mashabiki the way anavyofanya.
Yaani anaweza kukalisha, yani ukikaa hivi.
Kunikalisha hawezi kunikalisha.
Hapo sasa nilikuwa nataka kusikia kama Lina anaweza kukalisha.
Yeah. Nani?
Lina, si mtoto wa kike wa kiume.
Anaweza kanikalisha, ana kii zake yule, mimi siwezi kupita.
Nani? Nandi.
Jamani.
Yaani ukweli wasema kuweka hapa na Nandi. Nandi akukalisha?
Anaweza kanikalisha.
Moko.
Nandi anaweza kumkalisha kweli Aslay?
Anaweza.
Shomari Vumbi anasema asante sana Aslay. Dogo, ngoma yako nzuri sana lakini inaumiza, ila tu ningependa kumwambia dogo akaze buti, safari bado. Habiba kutoka Kivule. Mona kwani Aslay ya okay.
Asante sana.
Hiyo nyimbo jamani inaliza. Neema wa Tabata. Jamani Mona mwambie Aslay namkubali sana.
Asante sana.
Amina kutoka Tabata. Una mashabiki kutoka Tabata?
Alikuwa anakaaga huko.
Shani Kadabra kutoka Kibaha anakukubali sana tena sana, amesema.
Asante sana.
Damona mpe big up Aslay kwa mziki mzuri, akaze buti, mwambie atupe akapela ya angekuona, nadhani mmeipata vizuri kabisa. Lelo Kid wa Tabata. Aslay namkubali sana. Mwamgeni Mhaga kutoka Kisarawe na Latifa kutoka Sinza anasema Damona mwambie Aslay namkubali sana. Swali langu kwake, nyimbo ya angekuona kweli amemwimbia mkewe na ameshamuoa tayari?
Amna, angekuona naweza nikasema nimemwimbia mwanangu kwa sababu kipindi mamangu anafariki hakumuona mwanangu. Ya, kwa hiyo kitu kama kile, lakini nimeweka kwenye, yani nimeweka kwenye mabano mtu hawezi kuelewa kirahisi rahisi. Ila kwa mtu ambaye unaweza unanifuatilia sana unafikiri unajua nini.
Okay. Aslay,
Yeah.
Tuko na Pepsi ambao pia wananiweka mimi mjini hapa kwenye mic niendelee kuzungumza tu bila hata kupumzika. Asante sana kwa wakazi wa Arusha, asante sana kwa wakazi wa Morogoro, asante sana kwa wakazi wa Dodoma, Mwanza pamoja na Bongo, Dar es Salaam. Kwa shilingi 500 tunaweza kuipata Pepsi yako baridi kabisa kwa uzuri. Producer, kuna Pepsi zangu inabidi zije humu ndani, sijui ziko wapi sasa hizi. Lakini pia Aslay nataka kufahamu kuna hizi story ambazo sisi tunakaaga vijiweni, sisi hasa watoto wa kiume na watoto wa kike, mara nyingi vijiweni tunakaaga na vijiweni kuna story mingi mingi zinazungumziwa, au sio?
Ndio.
Hizi story ambazo sema, unaweza story kwa unajua mi binafsi najua kwamba nishai kufanywaga vitu fulani ambavyo sikufiligi huko nilipokuwa nafanyaga kazi mwanzo huko. Shenzom.
Ndio.
Yaani niko na bosi nini afu kuna bosi alikuwa ananinyonya kweli. Yaani baadaye nipe buku 10 mimi antia buku 2. Shenzoma. Na buku 10 na inahitaji
Mbona umenitolea macho mimi sasa? Silo swali ni la Aslay, mbona umenikazia macho?
Narudi, yani nikirudi hivi ndo narudi kwake. Kwa hiyo story, kuna watu wanapiga story kwamba Fella pia kama kawapiga piga hivi. Hata kama nakupa nyumba ni upigaji ili hebu wafafanulie Watanzania pia. Unajua kuna Watanzania watakuwa wajue. Unajua
Ndio hizo story ambazo unasema kijiweni. Kwa hiyo kijiweni kama mtu anaongea lake. Kwa upande wangu mimi sijana kupigwa na Fella kitu chochote zaidi azidi apungue, namshukuru kwa sababu amenitoa chini, amenipeleka sehemu ambayo nahisi mimi naweza nikasimama leo kama hivi, nasimama peke yangu na nafanya kitu na watu wanakielewa. Kwa ni mtu wa kumshukuru. Hajawahi kunipiga hata siku moja. Mpaka mtu anatujengea basi huyo mtu wa kumshukuru. Tungekuwa wenyewe nafikiri tusingekuwa na idea za kujenga, azidi apungue tungefanya vitu vingine vya kipumbavu na mwisho wa siku tungefeli. Lakini tunamshukuru jamaa yule ametusaidia, yule baba, Mwenyezi Mungu atamweka maisha mengi.
Ila kweli hapo kwenye swala la nyumba moko hapo, nyumba kitu sensitive sana.
hapo na mimi kiukweli kama ningekuwa kwa Fella, mimi singekubali nyumba.
Vijana wengi. Ungekubali nini?
Yaani mimi ningekuwa yaani mimi pamba, viatu labda.
Wewe akili yako tunaifahamu. Ndio, akili yako tunaifahamu. Hata yeye mwenyewe Aslay pengine asingekuwa na fedha, asingejenga nyumba.
Yeah.
Bana hapo hapo.
Vijana wengi tu.
Yeah.
Yaani Fella alivyotamka kwamba bwana kuanzia leo mtu yeyote anaweza kamenejiwa na mtu mwingine lakini bado mko huku kwangu, au sio?
Yeah.
Yaani lengo lake lilikuwa ni nini? Ni ana majukumu ya udiwani sana anamzidi, hawezi kuwasimamia au ni nini yani?
Mimi nafikiri anakutana sana na watu kuona, mbona kuna mtu ana uwezo akifanya kitu cha peke yake anaweza kufanya kitu kizuri. Vitu kama vile akaona labda nisiwabane vijana. Alafu pengine sisi katika mioyo yetu na sisi kila mtu alikuwa na chake, ni kusema mwoni mwangu. Unajua sometimes ukifanya kundi peke, ikiwa kundi kuna kitu unatamani uonyeshe, unaweza kaimba verse nusu, kumbe kuna kitu kingine ulipanga kingine kiwepo kinakuwa kipo. Kwa hiyo katupa nafasi ile na ngoma za kundi kama kawaida zinafanyika.
Kwa hiyo nyinyi mlifurahi kimoyomoyo?
Kila mtu amefurahi na ndio maana kila mtu anatoa kazi sasa.
Au kwa sababu labda pengine alihisi kwamba bendi saizi, unajua upepo wa bendi sasa hivi umedondoka.
Bendi kwanza kwa nikwambie. Hawa bana, hawa wanazunguka. Unajua tunazunguka lakini mwisho wa siku tunaingia kwenye mpunga. Bendi mnapewa milioni 4. Mko 7. Ushanzoma? Wewe nani nani? Lakini sasa hivi unaweza ukavutiwa wewe mwenyewe. Asile uko wapi Mwanza? Kuna watatu hapa vipi? Anadondoka hapo pipa. Ushanzoma? Unarudi na tatu yako vizuri. Lakini zamani mnaenda Mwanza mko 7. Ushansoma 7 mnategemea humo humo. Fella pige humo humo, Aslay apige, Enoka pige, Chambuso, mpaka mnarudi hapa mna mbili mbili, buku mbili mbili. Haiwezi. Aslay, Watanzania wana idea nini sasa hivi kwenye game hili?
Yeah.
Lakini mimi ninavyojua Aslay sasa hivi, unajua tuna changamoto sasa hivi kwenye muziki. Yaani changamoto iliyokuwepo ni kwamba sasa hivi watu wanatoa audio, video. Audio, Video.
Ndio.
Wewe umejipangaje kwenye hili?
Na mimi nimejipanga hivyo hivyo, audio video, audio video.
Chambuzi uko vizuri eh?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu tunachopata hiko hiko, na sisi tunabidi tujikwamue kwanza, tutengeneze kazi, baadaye tutapata pesa kutumia.
Producer wako ni nani ambaye yani kwa sababu mimi unaona kama Billnass unajua producer wake T-Touch. Yaani hata akienda kuingia unajua T. Lakini wewe sijawahi kupata alama ya Aslay producer wake ni nani?
Mimi sina producer mmoja yani. Hata ngoma zangu nimefanya tofauti tofauti yani, producer wengi wengi nimefanya kwa Zest, nimefanya kwa Bani, sasa hivi na ngoma yangu mpya nimefanya kwa Aba. Yani tofauti tofauti tumefanya.
Na nani anakuandikia?
Mimi naandika mwenyewe, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Ah, mashallah.
Yeah.
Hiyo mama nini mnaita?
Mashallah.
Mashallah wanasemaga watoto wa kike. Sisi tunasema big up, si ndio?
Huyu naye jamani nyie, huyu kaka Deborah kutoka Ulongoni, big up sana Aslay. Alifikiria nini mpaka akaimba angekuona? Nadhani umeshajibu sana Jailos. Eliasa Kitasa kutoka Jaribu Mpakani anakubali pia.
Asante sana.
Mwanao wa kwanza jina lake nani? Husna Ramadhani anauliza.
Mwanangu anaitwa Naji wa kwanza.
Okay.
Wa pili?
Moza.
Moza.
Kwa hiyo una wangapi sasa? Na una miaka mingapi?
Miaka 22.
Safi, mpaka akifika 32 na watoto.
Sawa, wangu nani?
Eh?
Uko faster. Miaka 22 tu kidi.
Safi, lakini maisha yenyewe haya bwana.
Lakini mama tofauti.
Ukifika 32 watoto wakubwa kabisa
Mbona?
unajidai nao eh?
Katisha, mama tofauti.
Iko vizuri.
Ah, yani mama tofauti. Tutarudi. Ushawahi kunyanyaswaga na mapenzi ukawa unakula tungi tu?
Alafu sasa ukila tungi ujue unajiona kama unasawazisha, kumbe ndo unaharibu zaidi.
Wewe ulivyoachwa ndio ulianza kula tungi?
Kaniacha nani?
Na sasa kama unasema kwamba
Ai, si idea tu babu mtu unafanya.
Ah, sio kweli kumbe.
Ah, sio kweli. Hii idea tu mtu unafanya.
Okay. Tuko kwenye ujio mzuri, ujio mzuri pale. Mtoto uliokuwa naye sasa hivi unaishi naye na mtoto na mama au ikoje?
Ya, naishi na mtoto na mama.
Kwa umeoa?
Sijaoa babu.
Yaani kwa unaishi tu kinani kingawe ngawe, yani sio ile sasa
Inshallah panapo majaliwa nitaoa tu, sijali.
Huyo huyo, si ndio?
Yeah.
Ambaye uko naye.
Yeah.
Bana, big up sana kwa kweli.
Oa bwana kijana.
Oa bana, oa.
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 Oa, oa, oa.
Alafu wewe dini gani?
Mimi Muislamu.
Ah, basi wewe usio kuoa wewe ni watatu, si ndio?
Nashukuru.
Kwa hiyo oa. Oa, muoe bana, muoe. Unajua mtu kwanza
Kwanza Aslay mnafanya dhambi sana, ujue mwezi kama huu kukaa na mtoto wa watu.
Sasa mwezi kama huu tunabidi tutengane kidogo, si unajua.
Ah, mmetengana eh?
Hapo sawa.
Hapo sawa. Alafu kitu
Maana unakaa na mtoto wa watu mwezi kama huu sio vizuri.
Alafu kitu kingine Aslay, yani safi. Mimi nimependa una mtoto. Alafu pia unaishi na mama yake, yani kwamba unamtunza mtoto, unapata sawabu juu.
Ana watoto na anawatunza.
Na unawatunza.
Kijana mdogo anajali, lakini nyinyi kuna mijitu mingine inanisikiliza, wewe mmojawapo moko. Watu wazima kabisa lakini hamjali watoto.
Ukimjali mama ndo umemjali mtoto.
Ah ah. Mjali mtoto.
Inatokana mtoto anaishi wapi? Mtoto anaishi Uingereza, mama anaishi Kenya.
Jali.
Tunajali kwa simu.
Mjali.
Tunavutiana waya. Vizuri tu. Kwa na tuko vizuri na.
Utoe na hela za matumizi.
Vijana sasa hivi wako vizuri kwa watoto bana. Maana unakuta mtoto nani We, vijana sasa nisikilize.
So wote. So wote. Vijana wengi sasa hivi mnapenda sana nani mtelezo.
Mtoto wake sasa hivi akasema, "Baby no what? Najisikia vibaya. Najisikia vibaya. Nini? Anajisikia vibaya. Tapika tapika." Mwambia, endelea kutapika. Be safe. Tahudumia. Sasa hivi tuna kauli hizo. Yaani tahudumia.
Na afu mnakimbia mhudumii.
Hatukimbii bana.
Amhudumii.
Mtoto anaweza akawa nani bana?
Shaina kutoka Suka anasema asante sana Aslay, umemfanya amkumbuke na yeye mama yake. Big ups Aslay kwenye wimbo music mzuri, uko vizuri, cha msingi mtangulize tu Mungu.
Asante sana.
Nasma anasema anakubali sana ila kaza buku na Mwenyezi Mungu akubariki.
Asante sana.
Aslay nakubali sana kaza buti mashabiki wako. Hivi mwanao anaitwa nani? Nadhani mwataja eh?
Yeah.
Shomari Vumbi wa Dutuni, tuko pamoja. Aslay, nilikuwa nauliza mtatoa lini tena ngoma ya pamoja kama ya Moto Band, maana tumewamisi kuimba pamoja. Majondi from Kigogo Fresh.
Mimi nafikiri baada ya Ramadhani.
Okay. Aslay, naomba niimbie kapela ya Rudi. Amina kutoka Tabata.
Okay. Mchana jua kali naona nyota zinawaka. Siamini kama leo hii baby unaniacha. Vibaya hivyo unanikosea. Kumbuka kuna watoto wadogo nani atawalea. Moyo mashine unatia misumali na koboa.
Au labda kuna makosa makubwa niliyokufanyia, si ndo wewe uliyeniahidi utabaki na mimi milele? Mungu ndo shahidi, au mwenyewe umefanya makusudi, nia yako nataka uniue ili ufaidi. Ona Moza nalia, mama rudi, mama rudi, oh baby baby, wale watoto wako.
Subiri hapo hapo. Wale si ndio walijifanya sasa wanaimba imba. Anjoeni, mumsaidie mwenzenu.
Alafu nimekuja kugundua kuimba bana sio kazi.
Aya. Sio kazi kweli.
Yaani
Hebu tuone viduku sasa wakimsaidia mwenzao.
kama Aslay unaimba hivyo, irudi rudi rudi.
Ila Aslay iko vizuri. Twende kazi.
Ona Moza nalia, mama rudi, mama rudi, oh baby baby, wale watoto wako. Na Naji analia, mama rudi, mama rudi, oh baby baby, wale watoto wako.
Nye back vocal. Twendeni nyinyi sasa.
Aya, nyinyi peke yenu sasa.
Maana sio tu viduku tu na nywele zenu hizo. Tunataka na nyinyi uwezo wenu. Tena wanaanza kusema anze nani? Anze yoyote.
Wanakuwaga bro, mimi najua kuimba. Bro, mimi nachana ujue.
Ni hatari.
Subiri mimi nikuchanie yani.
Kama
Onyesha sasa.
Haya.
mtoto te te mtoto anavyotembea, ye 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 te atabadilika, ye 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 ye,
Tete. Badilika dada, badilika, nakusubiri bado mumeo, mumeo anakusubiri bado,
anakusubiri. Niombe shemeji yangu, nampenda dada yako na namsubiri bado, mwenzie mwenzie, mimi nampenda bado.
bado.
Nasema kabisa mimi mapenzi ndo sitaki tena.
Mimi nampenda bado.
Na bado nitakuwa naye siku zote. Bana sasa hawa una mpango gani wa kuwasaidia ili na wenyewe pia waweze kutusua, kwa sababu pia mwisho wa siku kila mmoja anataka kufanikisha malengo yake.
Unajua mziki sasa hivi, tuseme mziki umekuwa mgumu sana. Kila siku watu wanatoa kazi mpya. Kwa hiyo ukikurupuka unaweza kutoa kazi mpya afu ikawa kazi mbaya. Kwa hiyo nilichofanya hawa vijana sasa hivi, kwanza wanaandika ngoma, wanafanya sasa hizi ngoma ziko studio, lakini soon tu nafikiri wana kama mwezi mmoja na wiki mbili hivi kutoa ngoma yao, lakini tupo kwenye kwanza tunaandika ngoma nzuri, tufanye video nzuri, mali hata wakitoka watoke mazima.
Wanatoka kama kundi ama solo?
Hao wanatoka wawili.
Wawili.
Yeah.
Utakuwa unawasimamia wewe au wao wenyewe?
Wapo ndani ya, yani Chambuso ndo anasimamia yani. Kwa hiyo mmoja kama wasanii wenzangu pia.
Na kwa hiyo Chambuso pia ndo akasema wasikiliza, ili muweze kutusua vizuri dread hizo.
Wekeni dread.
Hamna bwana.
Chambuso noma sana. Maana hivi dread hivi. Derek inabidi upige picha hivi baadaye hivi tuviweke kwenye Times FM wazuri.
Aslay, kuna maisha na mziki.
Yeah.
Wewe unafanya mziki, unaingiza pesa kupitia mziki. Hauna kijibiashara hivi
Biashara nazo ndogo ndogo tu ambazo nafanya mwenyewe niingize kipato. Yeah.
ndogo ndogo, labda una kibanda cha chips,
So kibanda cha chips yani boda boda unajua zile.
boda boda.
Ya mtu anapiga kazi anakuletea, mwisho wa siku unapata chama.
Ase, kijana yuko vizuri sana.
Uko vizuri.
Lakini pia tuko vizuri na Pepsi.
Uko vizuri. Boda boda.
Kumbuka kupata Pepsi yako kwa shilingi 500 tu ukiwa Dar es Salaam, ukiwa Dodoma, ukiwa Morogoro, ukiwa Mwanza pamoja na Arusha. Shukrani sana kwa Pepsi kwa kuwa nasi ndani ya saa hii ya tatu na ya mwisho. Ase, zimesalia kama dakika 7 hivi tuondoke.
Dakika 7. Basi kwa nimalizane na huyu. Faster faster.
Unamalizana naye vipi?
Nimalizane naye tu faster faster.
Bwana, lakini kuna watu wengi sana ambao wamepita pia kwenye page ya nitarudi kuwapa shout out.
Kwa hiyo Aslay, una ndinga aina gani?
Sasa hivi na ST tu old model.
ST model safi sana. Kwa hiyo una kindinga. Kindinga umekipata sasa hivi au kipindi huko na niko?
Toka long time nilikuwa na Mark X, ikapata ajali ndo nikaingia kwenye.
Sasa umetoka kwa Mark X mpaka ST.
Sipata ajali ifumuka ovyo ovyo babu.
Kwa hiyo kaela kakapungua kidogo huko.
Ya kabuni niingie huko kidogo. Na nyingine tukafanya biashara, sasa unajua.
Okay. Okay, safi sana. Sasa Watanzania watarajie nini zaidi kutoka kwako hasa sasa kwenye mziki huu ambao unaufanya mwenyewe bila kundi?
Kikubwa kwanza tuombeane dua, Mungu atupe uhai, imradi tufanye kazi nzuri cha kwanza. Alafu cha pili, naweza kasema mimi nafanya muziki kwamba hata nikija kufa baadaye nikumbukwe. Kwa hiyo naambia Watanzania nitafanya kitu kizuri ambacho hata nikija kufa mseme Aslay alifanya hiki na hiki na hiki na hiki. Tunamkumbuka kwa sababu alifanya kitu kizuri. Kwa hiyo wajiandae kwa vitu vizuri kutoka kwangu na sitowaangusha. Nitafanya kazi nzuri mradi wazidi kufurahi na wazidi kunipenda.
Okay.
Yeah.
Times FM.